Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Wakati mwingine nahuzunika, wakati mwingine nasikitika, wakati mwingine nafurahi, wakati mwingine nabaki nimeganda tu kwa mshangao. Kinachonifanya nigande kwa mshangao, kinachonifanya nisikitike ni yale matukio ninayoyaripoti kila siku. Matukio hayo imefikia hatua yanaganda kwenye kichwa changu, kiasi kwamba kila tukio linapotokea jipya na rikoro matukio yote ya nyuma. Leo hii nimeganda tu kwa mshangao. Nimeganda na washangaa Wazayuni, nimeganda na washangaa wa Israeli, nimeganda na mshangaa mtu anaitwa Benjamin Netanyahu. Huyu mtu tukirudi nyuma kidogo alisema kwamba anaenda kuivamia Palestina kupambana na Hamasi na kuwaangamiza kabisa. Miezi 8 katumia vitani, kaua Palestina wasiokuwa na hatia zaidi ya 40,000. Alafu leo hii anatoka na kauli ambayo haieleweki. Anasema kwamba sasa vikosi vyake atavitoa kule Rafah, atavitoa kule ukanda wa Gaza ili avipeleke kwenye mpaka kati ya Israeli na Lebanon. Mr. Netanyahu, please answer me. Nipe jibu mimi. Au Hamas umewaangamiza? Umemaliza misheni yako?
Mama Ima, unataka kikombe?
Ni karibia siku ya 5. Karibia siku ya 5 Netanyahu anatishia, anatishia, anasema sasa naivamia Lebanon. Anasema sasa naenda kuwapiga Hezbollah. Anatamka, afu baadaye akikaa chini anatoa kauli nyingine, anasema lakini bado hajachukua maamuzi ya kwenda kuwashambulia Hezbollah, kwenda kuishambulia Lebanon. Anatamka maneno mwenyewe alafu anayatafuna yeye mwenyewe. Ni jambo lililo wazi. Weka ushabiki pembeni. Angalia kinachoendelea kule Gaza. Angalia kilichotokea mpaka leo hii. Israeli ameshindwa kwenye ile vita. Na kama Netanyahu atawachukua wanajeshi wake kutoka Rafah na kuwapeleka kwenye mpaka kati ya Israeli na Lebanon, Kushnov, kwanza atakuwa ameferi katika uwanja wa vita kule Gaza. Pili, atakuwa amejichimbia kaburi, kwa sababu Hezbollah sio kama Hamas. Hezbollah wale ni Hezbollah. Hezbollah ni wale ambao wameshajipanga, wanamwambia Netanyahu, we kama unataka kuja njoo hapa, sisi tunakusubiri, lakini ujue jambo moja, utakapoipiga Lebanon na sisi tutaipiga Israel. Utakapoishambulia Lebanon kwa kufumba macho na kupiga watoto, ukapiga wanawake na vikongwe, watu wazima, na sisi tutaipiga Israeli. Tutawapiga watoto, tutawapiga wanawake, tutawapiga vikongwe, watu wazima, tutafumba macho. Dawa ya moto ni moto. Wanamuita bibi. Sielewi kwa nini anaitwa bibi, na sielewi jina bibi walilitoa wapi. Ushabiki tuweke pembeni. Kile anachokifanya Ben Netanyahu ni kama vile akili yake haina akili sawasawa. Wakati bwana Mizozo anatoa taarifa hizi, mbele yake kuna habari nyingi sana zinazohusu Israeli, zinazohusu Hezbollah, zinazowahusu Hamas.
Hazitolewi mara kwa mara kwa sababu za kiufundi. Kwa mfano, naambiwa kwamba Irani yatoa onyo kali kwa Israeli dhidi ya vita na harakati ya Hezbollah. Ni Irani imeshaionya Israeli ikasema, kama unataka kuzikwa ungali hai, basi we nenda ukaivamie Lebanon. Ni kauli ilitolewa na Iran. Kauli hii ilitolewa kwenye Umoja wa Mataifa, ilitolewa na mwakilishi wa Iran katika Umoja wa Mataifa. Mbele ya mataifa mengi sana, Iran ilitoa tamko hilo. Droni ya Hudhud ya Hezbollah yazusha kiwewe katika safu za Wazayuni. Hii droni ya Hudhud tuliripoti hapa, ilirushwa ikaingia ndani ya Israeli, ikakusanya data nyingi sana kadri inavyoweza, ikazituma kwa Hezbollah. Kabla sijakaa sawa na kukutana na Jenerali Mzayuni. Huyu Jenerali Mzayuni anasema kwamba kutangaza vita na Hezbollah ni kujiua kwa umati Israeli. Kutangaza vita na Hezbollah ni kujiua kwa umati nchini Israeli. Yaani Israeli ikitangaza vita, Israeli itakuwa imejiangamiza yenyewe umati baada ya umati. Yaani inachukua raia wake 50, 100, inawaweka sehemu moja, alafu wanajiua. Huyu ni jenerali mstaafu. Jenerali huyu anaitwa Jenerali Itzhak Brik. Jenerali Itzhak Brik anasema kwamba kwenda kupambana na Hezbollah, Israeli itakuwa imejichimbia kaburi, kaburi la halaiki, Halaiki Square. Habari za jeshi la Yemeni kushambulia manowari ya Kimarekani USS Eisenhower tulizitoa hapa, nayo inashikamana na Israel. Lakini pia tunapewa taarifa kwamba harakati za mukawama za Yemen na Iraq zapiga kwa pamoja meli za Wazayuni katika bandari ya Haifa. Unaona jinsi gani Wazayuni wanavyopigwa kutokea kila sehemu. Hawa watu wangekuwa wanatoa taarifa za ukweli, wameshauawa wengi sana, lakini kwa sababu wanaficha, basi tunabaki kukadiria tu. Israel, utawala mbovu zaidi wa kuwekeza, hasara wanayoipata Wazayuni haivumiliki, ni hasara kubwa sana. Wanasema kwamba vita vinavyoendelea huko Gaza na jinai za Israeli dhidi ya Wapalestina zinaendelea kuisababishia hasara kubwa sana Israel, ikiwemo hasara ya kijeshi na kiuchumi. Taarifa za namna hii ni nyingi sana. Watu wanatamani waone kitu gani kinafanyika kwenye uwanja wa vita. Lakini ngoja niwaambie wana mizozo, kama unataka maisha yako yawe mafupi mtandaoni, uwe karushe video za hawa jamaa. Tunajitahidi kuzitafuta, tukizipata tunatoa zile tunazoweza kuzitoa, na tunaposema ukweli wengine wanachukia.
Hatuwezi kutoa taarifa kwa kuangalia ati jamaa fulani atachukia, kwamba nikiongelea Israeli mtu fulani atachukia, kwamba nikiongelea Palestina au Hamas mtu fulani atachukia. Inabidi tutoe taarifa jinsi ilivyo, tuseme ukweli. Pale penye ukweli tutasema ukweli. Dunia nzima pia imeona. Sio maneno yangu tu, sio maneno yako tu, na wala sio maneno ya jirani yako wala jirani ya jirani yako tu. Hapana, ni maneno ya ulimwengu mzima. Wote wameshuhudia kitakachotokea Lebanon. Itabaki kuwa historia kwa Wazayuni.